Nitafunga, nitaomba, nitafunga, nitaomba, nitafunga, mpaka nione kimetokea. Ndio maisha yangu. Kwenye mambo ya rohoni huku vitu haviji kivyepesi, adui anavizuia. Shetani anajua unahitaji mafanikio na anayazuia makusudi. Shetani anajua unachokihitaji na Mungu anajua unachokihitaji. Kazi ya shetani ni kublock usikipate, kwa sababu anajua ukikipata utajivunia Mungu wako kwa watu. So nini kinatokea sasa? Umemwomba Mungu jambo fulani, kuna fursa fulani ifunguke, kuna jambo fulani ulipate. Ukiwa unamuomba, shetani anajua kabisa kwamba unaenda kulipata. Anakuja katikati hapa anakuletea mtego fulani. Labda kama ni mtu wa wanawake, anakuletea mdada fulani. Unalala naye tu, hiyo fursa imepotea. Labda kurudia tena mpaka baada ya miaka mingapi? Mitatu. Yaani anguko la siku moja linakupelekea kuteseka miaka mitatu. Shetani anakaa pembeni muda huo. Unapambana mwenyewe katikati kwa ugumu, kwa ugumu. Unafika sehemu umeomba sasa, ile fursa hii hapa. Shetani huyu hapa anajua nilikuletea msichana ukaanguka. Sasa hivi nikuletea msichana utashtuka, utasema ile fursa ya kwanza nilipoteza kwa sababu nililala na yule kaka au nililala na yule dada. Safari hii hakuletei mdada. Safari anakuletea hali ya kutaka kusema uongo au rushwa hivi. Anakuja jamaa anakuambia kazi iko pale, nitafute 200,000 nikupe ile kazi. Imagine kazi umeiomba kwa Mungu, si ndio? Anatokea mtu anakuambia 200,000 upate ile kazi. Na unaona kabisa ni kweli nisipoomba 200,000 napoteza kazi. Unatafuta 200,000 unampa huyo mtu. Unafika kazini, unafanya interview na kila kitu, unakataliwa. Kumbe shida si kwamba kazi ilikuwa ya kwako. Kazi uliomba kwa nani? Kwa Mungu. Aliyekupa fursa ni nani? Ni Mungu. Shetani akajiuliza, nini mwangu? Shida huyu mtu. Nikimletea msichana atashtuka. Nampelekea kimeo kingine, namtaka atoe rushwa. Unatoa rushwa namna hii. Mungu anatoka. Anakuacha peke yako, anagonga ukuta. Pengine itakuchukua tena miaka 4 tena. Na hivi ndivyo wanaume wengi wanavyoangushwa na shetani. So ukiwa mtu wa rohoni, unakubali kuongozwa na Roho. Wao waongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Wasioongozwa na Roho sio wana wa Mungu. So jiulize, na kazi amenipa Mungu, amenipa kambwende. Kama ni kambwende, basi dili na kambwende. So Mungu akikuahidi kitu kikichelewa, unaenda kwa nani? Kwa Mungu. Mungu atakuelekeza uende ukamwone nani? Yesu haji peke yake ndani ya mtu. Yesu anapokuja ndani ya mtu, anakuja na company yake. Yesu akiingia ndani ya mtu haji mwenyewe, anakuja na washikaji zake. Wanaingia ndani ya mtu, wanamtoa huyu mtu ubaridi, wanampa joto. Ulikuwa ni mtu ambaye kuomba si sana, mara ghafla unashangaa ukitembea barabarani, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo. Nyota nguru, mona vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie. Ni Jumapili hapo? Hiyo ni Jumatatu asubuhi, unaenda wapi? Kazini. Jinsi wewe ulivyo mkuu. Unakuta mama Alisa anaosha vyombo. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Si ndio? Mimi ndo mwamba mwenyewe. Mwalimu yuko pale anafundisha, anagonga kodi pale za programming language pale. Anasema huko nyuma mwamba mmoja anasema Rangaso very hunter. Mwalimu anageuka namna hii, washikaji wanajibu, achana nayo tunamzoea ni prophet huyo. Mwalimu anaendelea kushusha kodi namna hii. Hii ni sisi, hawezi kuzuia. Yeremia anasema nikijaribu kunyamaza ni kama moto huku ndani unawaka. Jana nimekaa kwenye gari fulani ya private. Sio kama ananijua mimi niko zangu hapo. Hapo katikati ya safari hapo kuna mavitu nasikiliza. Na nilikuwa naanza kashelira tasakaya mera nangasoi. Baadaye akaja akaniambia nakufananisha, nikamwambia ni yeye huyo huyo. Sasa nataka nishangae. Mbona kama nakufananisha hivi? Na kusikiza sana, unamalizia bando. Nikamwambia ndio huyo huyo. Siwezi kunyamaza. Siwezi ku Jamani, mwenye ushuhuda lazima aongee. Ni kama mdada mwenye umbea. Ni kama mdada mwenye nini? Brother, huwezi kuwa na Roho Mtakatifu ukanyamaza eti nimejizuia. Huwezi kujizuia. Unakuja na mtu unanyamaza. Kwa sababu kuna ndani anataka uzungumze, anataka uongee mavitu. Sometimes ngoja niwaambie ndugu zangu, usiporinga na Yesu uliye naye utaringia nini sasa? Magari kahaba analo huko nje, si ndio? Nyumba nzuri mafisadi wanazo, si ndio? Suti wasanii wanazo, kiatu Sema wanavyo, ila kuna kitu hawana. Biblia imetuambia ulimwengu hawezi kumpokea. Irama ya kataya jero salia atala mayagadia irinia zoveria kaya bayataya aya kaya jeronia zaya rinazo kelianta rakayo likrana vayakayo seketa ya dia ya kaya ishaya. Unaelewa hiyo mzee? Hii iko kundani anafukuta. Alafu anasema yeye anena kwa lugha, hasemi na watu, kwa kuwa hakuna elewaye, hakuna asikiaye. Ila ni nani anaongea mambo ya asili? Nani? Na muumba wake. So ukisema kwa mfano, ukisema hapa naamua, ukisema raba baba baba, wewe unaona hujakieleweki, ni wewe, nafsi yako, roho yako na muumba wavyo. Sema vinaelewana. Huu mwili hawezi kuelewa. Kwani nikisema mfano, nikisema errore zevie, umeelewa kitu hapo? Mimi mwenyewe sijaelewa. Lakini mwamba aitwaye roho na muumba wake vinaelewana. Hapa ndio shangeti na huzuni, kuna kitu hakipo sawa. Mimi. Labda nirudie kwa sauti fulani. Mimi never. Mbona kama una stress? Unasema mimi. Alafu namwambia tofi yako. Maana yake never. Kitu ambacho pesa haiwezi kununua. Sijui kwa habari yako. Mimi ninyime vyote niachie. Sasa sio ukisema ninyime vyote mseme basi kuanzia leo tunakunyima kila kitu, tulieni. Nazungumzia mazingira ya kibidi. Mninyime vyote, ninyimeni vyote, niachieni kitu hiki. Jamaa wangu huku ndani. Ukimpokea Kristo Yesu, si tu kwamba anaweka maisha mapya ndani ya mtu au kitu kipya ndani ya mtu. Ukimpokea Kristo Yesu, anaweka mfumo mpya huko ndani ambao hauhitaji kujifunza popote. Ninyi nyote hapa mmezaliwa. Naomba niambie, ni nani anayemfundisha mtoto kunyonya akiwa mdogo? Ni nani anayemfundisha mtoto mdogo kunyonya? Mtoto mdogo anazaliwa hajui chochote. Unajua kuna mtoto mdogo anachukua ziwa la mamake anaweka huku sikioni. Umesha kuona? Nani aliyemfundisha mtoto mdogo kwamba ziwa linakamatwa hivi na unanyonya na unafanya hivi? Alijuaje? Ni kitu ambacho amezaliwa nacho, si ndio? Ni nani aliyemfundisha mtoto kwamba ukihitaji kitu ulie? Ni nani? Hakuna. Ni mfumo ambao amezaliwa nao, si ndio? So ukishazaliwa na ukishakuwa ndani ya Kristo, kuna mfumo unaingizwa huko ndani. Huo mfumo utakutaka tu uombe. Kwa hiyo kama huna shauku ya kuomba, mfumo wa Kristo hauko ndani yako. Na Kristo haji mwenyewe, anakuja na huo mfumo. Mfumo gani utakutaka uombe? Mfumo gani utakutaka ufunge? Mfumo gani utakutaka unyenyekee, uwe mtiifu? Ni mfumo ambao anakuja nao, kama ambavyo mtoto mdogo hafundishwi. Jamani, katoto kachanga unashika ziwa hivi, unapeleka kumdomo. Dogo amezaliwa leo leo. Hivi dogo mtoto akizaliwa anaweza kunyonya siku hiyo hiyo eh? Kumbe alafu zamani sisi wakati tunazaliwa tulikuwa hatuoni mpaka baada ya siku 7. Macho yalikuwa hivi muda wote. Si ndio mama? Watu wa zamani. Kwa sasa hivi anatoka tu kodo. Anataka kuona kila kitu. So kumbe mtoto anazaliwa leo leo na kuanza kunyonya leo leo kama hana changamoto, si ndio? Huu mfumo wa kujua kwamba nisipokuwa na kufa ameujuaje? Amezaliwa nao. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Kristo, mfumo wa kufunga, mfumo wa kuishi maisha matakatifu unakuwa kwenye package ya kumpokea nani? Kristo Yesu. So kama umeokoka alafu haufungi, hauombi, yani mpaka usukumwe, hii kuambia nini? Unahitaji special treatment. Wewe sio mwanadamu wa kawaida, kwa sababu mtoto mdogo hafundishwi kunyonya, anajua mwenyewe. So mfumo wa kiroho nao unakuja nao. Roho wa Mungu akiingia ndani yako anakuja nao. Anaweka shauku ya kufunga, shauku ya kuomba huko ndani. Ukivikosa, maana yake ni kwamba kuna kitu hakijakamilika. Si ndio? Watu wa Mungu, mimi naomba niwaambie, hamuhitaji maneno mengi, mnahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ndani yenu. Mwanze kuumba vitu viwe. Na usiumbe siku moja, siku mbili, siku tatu. No, Roho Mtakatifu anaweza kukupa wazo hili moja pekee, haukwami milele. Mawazo yetu mengi yanakoma kwa sababu tumeulizia washikaji, tumeulizia watu, hii biashara inatoa, hii biashara inatoa. Tumetumia akili zetu, hatujapiga magoti kuomba.
Hatujamuuliza Mungu. Njoo na biashara kama tatu, weka hapa Baba, katika jina la Yesu. Kuna hii, kuna hii, kuna hii. Mimi nalala. Kuna mtu mmoja nimemsoma anaitwa Gideoni. Gideoni alikuja kwako kukuambia Mungu, kama ni kweli unasema na mimi, naomba ngozi hii iwe na umande, alafu ardhi iwe kavu. Akaenda akalala. Ito amini kama Mungu umesema. Alipokuja asubuhi akakuta ngozi na umande, ardhi ni kavu. Akamwambia, Baba, naomba unisamehe tena mara hii tu. Safari hii naomba ngozi isiwe na umande, iwe kavu, alafu ardhi iwe na umande. Akaenda tena akalala. Asubuhi alipokuja akakuta kama alivyoomba. Akasema sasa najua Bwana wewe ndiye uliyenituma. So na wewe njoo na mawazo hata manne, Baba kuna hili, kuna hili, kuna hili. Niende kwenye lipi? Kalale. Haujasikia, usiende kwenye biashara, omba tena. Haujasikia, omba tena. Haujasikia, omba tena. Kuna namna tu atakujilia, atakwambia wewe fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, soma. Kuna mtu alikuwa kazini na mshahara anao wa kutosha, akaambiwa na Mungu soma muda mrefu. Wewe una mshahara mzuri unasoma ili iweje? Wewe una degree, unaongeza, wewe ndio mwenye elimu kubwa pale. Mtumishi, nasikia tu ndani yangu. Mimi simsikii Mungu kipindi hicho vizuri. Nikamwambia acha ujinga, kula hela. Maana akisoma anaondolewa marupurupu nini, nabaki tu mshahara. Marupurupu yote anaondolewa. Nikamwambia kula hela. Kipindi hicho ni mwalimu. Akanipuuza mimi rafiki yake wa karibu, kipenzi. Akaenda akasoma. Ule mwaka anamaliza tu, mkuu wa shule wa ile shule akafa. Alikuwa mwalimu, akafa. Alipokufa akaangalia ni mwenye elimu kubwa kuliko wengine. Peke yake ndio alikuwa qualify. Akakaa kwenye kiti cha walimu mkuu mpaka hivi ninavyoongea. Imagine wakati anaambiwa asome, mimi mwenyewe nilimwambia acha. Kwa sababu ukienda kusoma utakosa marupurupu haya. Lakini akanipuuza akaenda akasoma. Ile mwaka anaohitimu pale Jordani, anahitimu Jordani mwaka ule ule, mkuu kwa anakufa. Akazikwa Kola. Jamaa tukiangalia wenye elimu kubwa pale ni yeye. Akachukuliwa akakaa kwenye kiti pale. Hebu imagine asingeenda kusoma. Yeye alikuwa mwalimu kwingine na mimi nilikuwa kwingine, yeye alikuwa rafiki yangu. So kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu atakwambia wewe peke yako. Mimi hawezi kuniambia, ni wewe tu. Haya, wewe subiria mimi niambiwe nikwambie. Mimi nimesinzia sijasikia. Waza hivi, Nabii Dennis na watu maelfu wanaonitafuta niwasaidie changamoto zao. Kwa akili zako wewe unadhani mimi naweza nikaombea watu maelfu? Siwezi. Pamoja na kwamba nimetenga siku tatu za kuombea matatizo ya watu, lakini bado siwezi kuwamaliza. Naongea ukweli na watanisikia. Siwezi kuombea wote. Nitaombea wale ambao aidha wametoa sadaka, kwa sababu naweka vigezo makusudi ili tu iwe kuwapunguza. Kwa sababu nikisema nipokee kila maombi nitakuwa muongo. Mtumishi, ombi langu, ombi langu, ombi langu, maombi karibia 100 ya maombi kwa wiki tu. Nitaweza kuombea yote? Hapana. So kigezo cha kwanza, wewe unataka nikuombee, jambo la kwanza, jiunganishe na madhabahu. Ukitoa sadaka wewe na kuandika, wewe umekuwa serious wewe. Kwa lazima nitakuombea. Lakini pia ukitoa sadaka 100, bado sitaweza kuwaombea wote. Jamani, 100 kila mtu muombee, utaweza? Huwezi. Kwa kuna wengine wanaambia tu Baba, timiza haja ya moyo wake, umemaliza. Ila kuna wale wenye kesi maalum, unapiga magoti, Baba, katika jina la Yesu namleta Sifika, e Bwana. Nisipomwokoa hapa anaenda kufunga ndoa itakomtesa maisha yake. Baba, naomba msaidie. Hapa na sovu amani ya mtu wa maisha. Wewe mtumishi, naomba uniombee biashara ya mkaa au ya vipodozi. Wewe ni biashara, unaweza ukaacha muda wote ukaanza, basi ndio. Kuna huyu amefuatwa na Zuzula, ila yeye hajui, anajua ni mume. Zuzula ni wa kike, Zuzulu wa kiume. Amefuatwa na Zuzulu, anataka kufunga mkataba na nani? Na Zuzulu. Na wewe wa biashara ya vipodozi au ya mkaa, au biashara ya mkaa au kilimo, wewe si vepesi tu, kesho naweza nikakwambia achana na biashara hii, fanya hii, si ndio? Huyu amefunga pingu ya maisha. Maisha yote namlaumu nani? Nabii Dennis. Mbona nikushirikisha, nimshirikisha nabii? Mbona nabii aliniambia huyo sio Zuzulu? Mama, unamjua Zuzulu? Wa kiume ambaye si sahihi. Zuzula wa kike ambaye si sahihi. Sio kama unaelewa? So unapima uzito wa maombi ya mtu, unapeleka Golgotha. Ila kuna wale wengine tu. Mtumishi, naomba uniambie sina amani. Huyu mwambie subiri kesho, naambia weka mkono kwenye moyo wako. Baba, katika jina la Yesu. Kanuni ya mtu mwenye imani haombi muda mrefu. So amesema sina amani. Baba, katika jina la Yesu, naomba uweke amani ndani ya huyo mtu kuanzia sasa. Amani sio ya kawaida, ifurike ndani yake. Amen. Baada ya muda ukimpigia, nabii shalom, Mungu ni mwema, najisikia amani. Mimi mwenyewe nashangaa, Mungu umetenda kirahisi hivi? Kwa sababu inawezekana. Utajuaje kama Roho Yesu yuko ndani yako? Hii hapa. Anajizaa, anajifunua ndani yako. Anajifunua yeye.
Anajifunua ndani yako. Yaani anaonyesha yeye jinsi alivyo ndani yako. Kwa hiyo unaandikaje hiyo? Anajifunua ndani yako. Anajidhihirisha, basi andika yeye. Anajidhihirisha ndani yako. Anajidhihirisha, nitakwambia mimi si ndo niko hapa na kipaza. Nitakwambia anajidhihirishaje. Point ya 4. Anajidhihirisha ndani yako. Naombeni mnijibu hili swali. Wakristo na Watanzania, Yesu akiwa ndani ya mtu hawezi kunyamaza, lazima ajidhihirishe ndani ya mtu. Na hii humuombi Bwana naomba ujidhihirishe. Jamani, kwani ndugu yangu mimi nikichukua perfume inayonukia, niko ndani kwangu nikaipulizia piu piu, nikija hapa nitaje kusema jamani sikilizieni, nahitaji kusema hivyo. Wewe ukikaa tu hapo na pua yako si unapata eh? Ndivyo na Yesu alivyo ndani ya mtu. Yesu akiingia ndani ya mtu hahitaji kusema hivi mimi ni mtumishi. Mimi mara nyingi naenda pale station za hizi za mwendokasi, sina hilo na majinzi yangu mengine yamechanika huku, napita namna hilo, shangaa mtu akiita hapo ni mtumishi eh? Naambia ya, umejuaje? Sema na alama zenu. Ndugu yangu, mimi na jinsi yangu tena imekatika huko na maraba yangu na makapelo na black miwani, alama iko wapi? Kuna namna yeye ameiona. Unajua ni alama gani? Mwamba anajifunua huku ndani. Mwamba anajifunua mwenyewe, anajitambulisha mwenyewe kwamba mko wengi hapa lakini huyu ni tofauti na ninyi. Si ndio? Anajifunuaje? Mko 10, mtu ana changamoto ya ugonjwa, wengine wote wanasema hospitali hospitali, wewe peke yako. Nasikia kuna kitu atakwambia hapana, mtaweka mkono juu ya wagonjwa nao, Baba, katika jina la Yesu weka uzima ndani yake. Ghafla amepokea uzima. Amejifunua hajajifunua? Mtu amekukwaza, imekufika hapa, kawaida ibidi umpe. Afu ghafla unashangaa tunaambia tu sisi sio nzuri, acha mambo mengi, umeondoka zako. Sasa mtu ajiulize, kwa kiwango cha gubu nilichomtendea huyu, atakiwa react, lakini mbona haja react? Sio wewe, mwamba ndani yako anajifunua. So ana sifa zake Yesu ndani ya mwanadamu. Ukiona wewe ni mtu wa hasira, chuki, malipizi, minuno, haongei na familia yake. Baba amekwazwa ananunia mama na watoto wote. Mama amekwazwa ananunia mume na familia nzima, mpaka na wakwe, mpaka na ndugu zake. Si ndio? Hey, mimi nimekwazwa nanunia mke, wazazi wa mke wangu, watoto wangu, na kazini bado nalipeleka ile gubu. Si ndio? Unajua kutana na mtu barabarani anaongea mwenyewe. Sasa unadhani anaongea nini? Mbona hata ingawa anaongea mwenyewe anacheka kwamba lakini sikia tu. Shikamoo. Marhaba nini? Alafu samahani bwana. Huyo anaenda nalo ile gubu wapi? Anakoenda. Amekosa nyumbani. Lakini kuna mwamba mimi namkubali. Kuna mwamba mmoja anaitwa Mfalme wa kabila la Yuda. Mwamba huyo akiingia ndani yako, kiburi chako chote anakipiga chini. Unakosewa, unajua anasema hivi, anyway, naendelea mbele. So anyway unalipiza? No. Anyway ndio ishaisha hivyo. Anyway unasonga mbele. Mimi mara nyingi naendaga napelekaga magari yangu kwa mafundi. Fundi nakupigia hesabu tata tata tata, nakwambia kiasi unampa hela atengeneze. Atengeneze. Unakuja kugundua hajatengeneza, unapanda hasira. Kwa hiyo amenidanganya. Lakini kabla hasira haijakolea vizuri, kuna mtu anakuja nakwambia hasira ukaa kifuani mwampumbavu. Pale pale unajiambia mimi nisimalizie. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu. Kuna mtu anaweza kukubali kuwa mpumbavu? So anyway, hiyo neno anyway ina maana kubwa. Usichukulie hivi. Ukiona mtu akisema hivi anyway, maana yake ni kwamba hata kile itanigharimu. So pote la pote. Anyway, mtu anaacha. Huyo ni nani? Ni mwamba Kristo ndani ya mwanadamu. Mimi kibongobongo, nikisema kibongobongo namaanisha bila Yesu. Mimi kibongobongo ni mtu mbadi. Mimi ni mtu mbaya, mtu hatari sana. Kibongobongo hivi bila Yesu ni mtu hatari. Na mimi nina vyangu. Oh, usinichukulie hivi, na mimi nina zangu. Mzee unasinzia au? Kula kitu, hamna shida. Yaani kibongobongo bila Yesu na mimi nina zangu tabia, lakini huwezi amini. Mwamba kishazimeza zote. Zote. Situkani, sipigi, sifoki. Narudia, situkani, sipigi, sifoki, sina chuki, Sio sichukii, ila sina chuki. Kuchukia na chuki ni vitu tofauti. Kuchukia kuna jambo sijalipenda. Chuki ni ile nakuchukia wewe mwendelezo. Sio tu jambo ulilonitendea na wewe nakuchukia. Sina malipizi. Unadhani ni mimi? Sio mimi. Mwamba hataki hizo tabia ndani yangu. So mimi tumegombana eh? Si tumegombana eh? Umenikwaza bwana, kazi yangu haijaenda vizuri. Na unaninunia. Kesho nakuita tena nakupa kazi nyingine. Makusudi. Ile kuonyesha kama mimi sijachuki. Sijachuki? Unaharibu tena. Unadhani nitakuacha? Nakupa tena. Ile je sijachuki? Ndio tabia ya Kristo. Kuna wanawake sasa kagombanishwa na shoga yake kwenye kikoba, chuki mpaka chumbani kwa mume wake. Huyo si ni pepo naye huyo? Kristo yuko ndani yake kweli huyo? Hayupo. Binti watu wamekupenda vizuri tu bwana, ndugu yangu hapa vizuri, na wewe umemwahidi utamuoa. Hapa katika ukigundua hakufai, kwani usimchane live tu kwamba ndugu yangu naona mimi sitakufaa. Kwani ndio kumdanganya, time inaenda. Unamchana, unamwambia ndugu yangu, kila nikipiga hesabu za huko mbele kuna sema sitakufaa. Umia leo ukafaidi kesho. Galatia 5:22 na 23. Tulisoma Jumapili iliyopita matunda ya Roho. Si unajua eh? Uvumilivu, utu wema, fadhili, si ndio? Hiyo tuisome tena. Wagalatia 5:22 na 23. Nyingine pointi, Yesu akiingia ndani ya mtu anaya program, anayapanga maisha yako. Yeye ndo anakupangia, anataka uishi we nani. Yesu akiingia ndani ya mtu anayapanga maisha yako. He programs your life. Hauishi ili mradi, unaishi kwa kusudi. Hauishi kwa sababu ni asubuhi. No, unaishi kwa sababu una cha kutimiza duniani. Maisha yako yanayapa maana. Leo hii kwa mfano mnamwona Baraka ni mtu wa kawaida kabisa hapa. Lakini nikisema hivi kuanzia leo kwamba namtengeneza mtu wa maana kwa msaada wa Kristo. Baada ya miezi 6 nampa microphone akihubiri hapa Tanzania inasema amen. Kwa nini? Kwa sababu Kristo akiingia ndani ya mtu anaya program maisha ya mtu. Mimi unaona Dennis naishi hapa. Huwezi amini, mimi sina maisha. Yaani mimi sina cha kutimiza tena. Naishi kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Yaani mimi kazi yangu sina, mimi siishi na kampuni ndugu yangu. Siishi niwe na watoto. Kama sifika hapo nakwambia mimi sipozaa watoto 9 sijakamilika. Pengine mawazo yake. Kwa hiyo Yesu akiingia ndani ya mtu, yeye ndo anapanga maisha yake yaweje. Sasa hivi unaweza kuwa unaishi lakini unaishi kwa maisha yako wewe, sio maisha ya Kristo. Paulo kabla ya Kristo kuja ndani yake alikuwa na maisha yake ya kuwa watu na kutesa kanisa, si ndio? Baada ya Yesu kuja ndani yake akabadilishwa. So anaye program maisha ya mtu ni nani? Ni Kristo akiingia ndani yake. Unatumia nguvu. Bwana naomba, akishaingia tu. Unashangaa tu ulikuwa klabu wendi tena. So ule muda wa klabu kuna kitu utafanya. Ulikuwa mtu waombea kwenye ombea hatukuoni tena. Ule muda wa ombea kuna kitu utafanya. Kile unachokifanya kinakufanya unakuwa mtu fulani hapo mbeleni. Amen. Alafu point ya mwisho, anakuhakikishia uzima wa milele. Kwenye point anayapanga maisha yako ni Yeremia 22:11. Alafu point ya mwisho, anakupa uhakika wa maisha ya milele. Anakupa uhakika wa maisha ya milele. Hatuko duniani hapa ili tule ugali tuishie hapa, no. Kuna sehemu tunaenda. Waraka wa kwanza Yohana 5:12. Anakuhakikishia maisha ya milele. Kuna wimbo jana wakati tunakuja hivi niliusikia unasema, dunia tunapita, kila kitu kitabakia, binadamu ni mchanga. Ndivyo hivyo eh? Binadamu ni mchanga, itabaki milele milima. Mnajua wimbo? Jana niliburudika nao kwenye gari. Nikasikia zangu nikasema ona kama wimbo wa maana sana. Ingekuwa zile enzi zangu za kutoa maunabii ya nchi, ningepiga kidogo hapa nikadance. Baadaye mngesikia kuna trend tu kuna bia apiga Bolingo Church. Dunia tunapita, kila kitu kitabakia, binadamu ni mchanga, itabaki milele ni milima. Unajua ni kweli eh? So in eternal life, Yesu anakuhakikishia kwamba hauishi tu duniani hapa kuenjoy. Kuna sehemu tunaenda baada ya hapa. Kwa hiyo anakuchapa life hapa duniani, anakupa burudani hapa duniani, lakini haishii hapa. There's life after here.
Kuna maisha baada ya hapa, anakuhakikishia na anakupa. Amen. Mimi na wewe tunajua kwamba tunaishi, tutakufa, wote tunajua, lakini hatuna uhakika na tunakoenda. Ila Yesu ndani ya mtu anamhakikishia atakuwa wapi baada ya maisha haya. Akiingia ndani yako unajua we haufi, unalala. Unajua. So watu wa Mungu msijali. Msijali. Kuna watu walimpenda Mungu vizuri na walikuwa wanamaanisha mbele za Mungu. Hapa katikati wakutana na majaribu mazito, wamemwacha Mungu, sasa wako baa. Wamesahau kwamba Yesu akikunyima vya hapa duniani haimaanishi ndo amekuacha, kuna uzima milele. Kama amekunyima mume sio mbaya. Mungu akikupa mume mshukuru, hajakupa mume sio sababu ya kumwacha. Mungu amekupa kazi mshukuru, hajakupa kazi sio sababu ya kumwacha. Lengo lako liwe ni moja tu, siku moja nikaurithi ufalme wa mbinguni. Kama umepewa mume haya, hujapewa shukuru. Kama umepewa kazi haya, hujapewa shukuru. Kama umepewa watoto haya, hujapewa shukuru. Kikubwa ambacho tukihakikishe, akitokea leo hii nitaurithi uzima milele pamoja naye. Ukiwa na mtazamo huu utafika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumejifunza kitu kimoja tu, ishara kwamba Yesu yuko ndani yako. Wiki ijayo tunaangalia nini anachoweza kufanya ndani ya mtu. Akiingia anafanya nini? Hivi unajua wewe ndio umeamini kwamba Mwamposa ana upako kuliko mtu yote hapa Tanzania. Wewe ndio umeamini pekee. Lakini amini mimi, Mungu anakusubiria wewe. Kuna kitu amekupa ambacho kikiibuka, Mwamposa anakaa anaangalia. Anasema Mungu ni wa ajabu. Amempa na huyu kitu. Wewe ndio unaamini kwamba Nabii Dennis ndio mwenye uwezo wa kuongea hivi. Ni wewe unaamini hivyo. Lakini wewe amini, una uwezo wa kuwa bora kuliko hata mimi. Na mimi nikakaa nikasema hivi, huyu ni Anthony kweli namjua mimi? Anaongea hekima za kimungu namna hii. Biblia inafundisha, nasema hivi, ni nani aweze kuchunguza nia ya Kristo? Alafu anasema sisi tunayo nia ya Kristo, tunayo. Tunayo nia ya Kristo. Tunayo nia ya Kristo brother. Tunayo. Yaani maana yake anavyowaza Yesu vinatakiwa vijiwazishe huku ndani vyenyewe automatic. Tafanyaje sasa? Kuna mafundisho mengine nikikufundisha hapo unaweza ukajiuliza umechelewa wapi. Kuna maagano muhimu manne. Kuna tabia mnasemaga agano na Mungu. Hatuna agano lote na Mungu sisi. Kuna agano la Nuhu, kuna agano la Ibrahim, kuna agano la Musa, kuna agano la Daudi, kuna agano la Kristo. Sisi tunaishi kwenye agano la nani? Sisi hatuna agano lolote na Mungu. Yaani sisi hatuna agano na Mungu tena. Mimi hili ni agano langu na Mungu. Hatuna agano na Mungu. Maahadi yetu yote ya namna ya kuishi duniani hapa yamefungamanishwa ndani ya nani? Ya Kristo. So akiingia ndani yako, ahadi zote ziko wapi? Ndani yako. Do you know upako unaotafuta wewe haupo kwa Mungu, uko ndani yako. Biblia inasema hivi, maji ya uzima yatatiririka kutokea matumboni mwenu, ndani yenu. Maji ya uzima, mito ya maji ya uzima itatiririka kutokea ndani. Biblia inasema hivi kwenye Zaburi 24, inasema wale wanaosafiri kwenye vina virefu, hao ndio wanaona maajabu ya Mungu. Manake those who can travel far, wanaweza kumchimba Mungu zaidi, hao ndio wanaona makuu ya Mungu. Unamchimbaje Mungu sasa? Unamjua Mungu kwa ukubwa gani? Una uwezo wa kujinyima, unaweza kukaa ndani masaa matatu. Sometimes unajifungia unaomba mpaka lugha ya Kiswahili inapotea, kwenda kwa lugha kunapotea. Yaani sio Kiswahili, sio Kiingereza, sio kwenda kwa lugha, vyote vinapotea, unabaki na kitu kimoja tu kinaitwa groaning. Ni lugha ambayo haielezeki. Ndio unasikia mtu anasema hey, hey, hey. Unaona anaimba nini? Hayuko kwenye dunia hii. He has traveled already. He is higher, somewhere far. Ana download umilele ndani yake. Hallelujah. Hey, kuna time Tanzania hii itaelewa tumembeba Mungu mkubwa kiasi gani. Nyie tulieni tu, mtateni tu Mungu kwa utulivu, mjaeni aje ndani yenu. Imagine hapo ulipo sasa hivi unaelewa, hukwami. Jana nikamsimanga sifika, nikamwambia uje kunitafuta, akaniambia bro niombee jambo fulani. Akaniambia nakujua, nikikufuata unaniambia wewe mbona ujiombee mwenyewe? Nikasema safi, kodi imeingia. Kama unahitaji nikuombee ili ufanikiwe, unaweza ukajiombea wewe mwenyewe na kufanyaje? Na ukafanikiwa vile vile. Usaliti, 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 usaliti. Kuna kitu kinaitwa usaliti. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha ya mwanadamu kama kusalitiwa na watu wa karibu yako, Watu ambao uliamini mara zote watasimama pamoja na wewe kwenye maisha yako. Mwanadamu jinsi alivyoumbwa ni kwamba ameumbwa kuweka tumaini lake kwa mwanadamu mwenzake. Hiyo ni kawaida. Wewe hapo ulipo, ili upate pesa, kuna mtu anayo. So unategemea akupe ili ufanye mambo yako. Na wewe kuna mtu anakudai, na wewe anayekudai naye anadaiwa. So tumeumbwa kutegemeana. Hata mimi pesa yangu mimi haipo kwangu, ipo kwa mtu. Kwa hiyo tukikosa watu waaminifu kwenye maisha yetu wa kutubeba nyakati zote na kutembea na sisi, tunakwama baadhi ya maeneo. Kuna miujiza mingine unatafuta wewe haipo kwa Mungu, ipo kwa nani? Kwa watu. Kuna kitu unakitafuta hata ukiombe miaka 100 hautakipata mpaka ukutane na nani? Na mtu. Sasa roho ya usaliti ni miongoni mwa roho ambazo zinatesa sana na kuumiza wanadamu sana sana sana. Na hii roho ya usaliti haijaanzia hapa. Usaliti wa kwanza kabisa kurekodiwa toka misingi ya mbingu na nchi kuumbwa ulitokea wapi? Mbinguni. Pale ambapo shetani ambaye ni kiumbe cha kimungu, Mungu alimuumba na akampa sifa zote, sifa ya kuwa mwenye uwezo wa kutengeneza milio ya namna mbalimbali ya sifa kule mbinguni. Alipofika mahali akatamani akae kwenye nafasi ya Mungu, akaamua kumsaliti aliyemuumba, akatamani moyoni mwake kukaa kwenye kiti cha Mungu, awe mkuu kama Mungu. So usaliti wa kwanza kwa kusikika ni pale ambapo shetani aliamua kumsaliti.